Manara afunguka baada ya kupewa adhabu ya kufungiwa miaka 2 na kulipa shilingi milioni 20. Naam, ikiwa leo ni siku ya Julai 21 mwaka 2022, ambapo kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF imefikia uamuzi wa kumpa adhabu Bwana Haji Sunday Manara ya kifungo cha miaka 2 kutojihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania, huku pia ikimhitaji alipe faini ya shilingi milioni 20 kufuatia kosa lake ambalo alilifanya siku ya Julai 15 katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ama maarufu kombe la FA jijini Arusha pale Yanga walipokuwa wakipepetuana dhidi ya Coastal Union. Msemaji huyo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ameibuka na kutoa tamko lake binafsi kuhusiana na adhabu hiyo ama linaloonekana kuwa lenye mlengo wa adhabu hiyo. Na kabla ya kukusomea kile ambacho amekiandika Bwana Haji Sunday Manara kupitia mtandao wake ama akaunti rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, nitakupitisha kwenye akaunti ya Shaffih Dauda ambaye pia hivi karibuni alikutana na kifungo cha miaka 5 kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF. Yeye binafsi aliweka ama ameweka posti 5 za Haji Manara siku hii ya leo. Posti yake ya kwanza ilikuwa ni ya kuhabarisha kuhusiana na adhabu husika ya Haji Manara, ambapo aliandika breaking news, kamati ya maadili ya TFF imemhukumu ndugu Haji Manara kutojihusisha na suala la soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2 na kutozwa faini ya shilingi milioni 20. Adhabu hiyo inaanza leo Alhamisi ya Julai 21, 22, ambapo kutokana na posti hiyo zaidi ya comment 2900 ziliandikwa huko katika mtandao wake. Lakini baada ya hapo alikuja na posti ya pili ambapo aliandika Haji Manara tu wa Jela Jela FC deal done. Kama we ni mzoefu wa tetesi zile za masuala ya usajili, basi kauli hii binafsi huwezi ukawa hauifahamu ama haiwezi kuwa mpya sana kwako. Anasema Shaffih Dauda anasema nikiwa kama CEO wa Jela Jela FC natangaza usajili wa kiungo mshambuliaji Haji Manara, akiwa amemtag hivyo kwenye timu yetu kwa ada ya shilingi milioni za Kitanzania 20 na kandarasi yake ni ya miaka 2. Anasema karibu sana Jela kaka, kapteni wako nipo hapa, njoo tuipandishe timu yetu daraja. Huku pia akiweka posti ya tatu ambapo nanukuu kile alichokiandika. Alitanguliza video ya katibu yule wa kamati ya maadili akiwa anasoma hukumu ya Bwana Haji Manara na kuandika maneno yafuatayo: watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi kupitia video iliyosambaa ikimuonyesha Haji Manara na rais wa TFF Wallace Karia wakijibizana siku ya mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Wengi walitaka kujua ni maneno gani yalikuwa yakizungumzwa. Katibu wa kamati ya maadili ya TFF Bwana Walter Lungu wakati akisoma mashtaka amenukuu maneno aliyoyasema Bwana Haji Manara. Naam, hiyo ndio posti yake ya tatu. Lakini pia posti ya nne ilikuwa ikionyesha mapingamizi kwa maana ya kwamba TFF ilitupilia mbali mapingamizi ya Bwana Haji Manara. Lakini posti yake ya tano ni kuhusiana na maamuzi ambayo ndiyo hayo ya miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20. Lakini posti yake ya mwisho kabisa inamuonyesha yeye na Bwana Haji Manara akipata mlo, lakini pia aliandika, nachoweza kusema ni pole sana kaka Haji Manara, lakini kwenye kila changamoto njia pekee ni kuipokea na kusonga mbele. Karibu huku kifungoni, karibu wa Jela Jela FC, uzuri ndugu yako tayari nipo huku, maisha yaendelee. Ndivyo ambavyo ameandika Bwana Shaffih Dauda, rafiki wa karibu wa Haji Manara, lakini pia mwenzake katika majukumu ya kikazi katika tasnia hii ya michezo. Lakini kile ambacho amekizungumza Bwana Haji Manara, na nukuu pia posti yake hiyo ambayo aliituma ama ameiweka katika mtandao wake rasmi wa akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, anasema Iwe ni jambo la kheri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah. Hivyo ndivyo amemaliza Bwana Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans.